Sasa Mhesh bwana, hii ni episode nyingine ya Sasa Mhesh. Bado tupo Kericho County na hii ni Kedowa Kimugul Ward, na hapa wapiga kura wako Mhesh wako na shida muhimu sana ambayo ni shida ya maji, na nyuma yangu ni damu ambayo wananchi wa hapa, wakazi wa hapa wangeomba tu Mhesh uje uchimbe hii damu ili utengeneze na maji yaweze kupatikana kwa wingi, ili maji yasambazwe kwenye vijiji. Maanake amini usiamini, vijiji vitano vimetegemea maji haya kidogo ambayo yanatoka kwenye damu hii. Lakini endapo utakuja Mhesh uje suluhishe, mambo yatakuwa shwari kabisa, sio? Niite Stanley Matano na hii ni Siasa Place na hapa ni Kericho County. Zidi kuwa nami.
Sasa Mhesh iyamune so kokimi ak wakubwa baharini moe ketoretech kechobwech beek. Kemi komosi ketinye shida nebo beek. Kwa shida ya maji tunataka tutengenezewe maji ili watu wote wapate maji. Vijiji kama tano wana maji. Moja ni Kabao, ya pili ni Kaptembwa, kuna Sachangwan na Onoldaga. Kabao nimesema, Sachangwan na Kolonget.
Jambo Mhesh. Leo tuko area hii ya Kabao. Tumekuja kushughulikia, tumepata malalamishi kutoka wamama wa area hii kuwa wako na upungufu wa maji, na tumefika na tukaona ni ukweli, there is a problem. They say they have been promised several times that a dam will be constructed here, and they have actually showed us where the source of the water is, but unfortunately it has been a vague promise. It has never been implemented. We have seen even the cows and the humans are fighting for water at the same point, and we urge the area leadership to implement what they promised. Wako na haki ya kufanyiwa kazi, isikuwe tu wapewe ahadi yenye haitimizwi. So tafadhali mheshimiwa, ifikie hata mpaka governor, area MCA, hata kama ni rais, akuja asaidie wananchi wa area hii.
So siku ya ukame tuna shida sana kwa ng'ombe. Tunaingia hapa Kware tunachotea ng'ombe maji. So unaona wenye wameteseka ni wamama. So tunaomba kwa unyenyekevu mtutengeneze maji.